For the first time Nandy na Billnass wamemposti mtoto wao leo kupitia mtandao wa Instagram. Unafahamu kwamba huyu mtoto hajawekwa hadharani kwa takriban mwaka mmoja sasa hivi, na siku ya leo ni birthday yake, si ndio? Huyu mtoto ambaye anaitwa Naya Bill, na wamemfungulia kabisa akaunti ya Instagram. Ukienda Instagram kaandika Naya Bill utaikuta hii akaunti yake hapa, na kwa muda mfupi tu amepata followers wengi sana na amemfollow baba yake na mama yake pia, na hii akaunti inaendeshwa na mama yake official Nandy, si ndio? So moja kati ya kitu ambacho kimekuja kuzungumziwa sana kwa huyo mtoto baada ya kupostiwa, ambapo Nandy pia amemposti kwenye page yake ya Instagram na Billnass pia amemposti. Nandy akiwa amemposti mtoto kama mtoto akiwa peke yake, lakini Billnass ameposti picha ambayo amesimama na huyo mtoto, yani amepiga naye picha, si ndio? So kitu cha kwanza ambacho kimezungumziwa baada ya huyo mtoto kupostiwa kupitia huu mtandao wa Instagram, watu walikuja kuzungumza kwamba amefanana sana na baba yake Billnass. Kuna watu ambao walisema kwamba Billnass amejizaa mwenyewe, si ndio? Lakini kuna wananzengo pia ambao walikuja kufunguka kwamba huyu mtoto mbona kama kafanana na Nandy hivi, kama kuna namna ambavyo wamefanana macho na vitu kama hivyo. So wewe pia unaweza ukaangalia hapo ukaona huyu mtoto amefanana na nani, si ndio? Sasa hapa baada ya Billnass kuja kumposti kupitia akaunti yake na ameiweka pin kabisa hii post, yani ukienda kwenye page ya Billnass utaona hii picha ipo kwa juu kabisa. Alikuja kuandika, kwa majaliwa na baraka za Mungu amekufanya uwe katika uzao wangu, Naya Bill. Mimi na mama yako tunakupenda sana, na ujio wako umeleta furaha na kuimarisha upendo katika familia yetu. Umetimiza mwaka mmoja sasa, sina budi kukuposti ili uwe huru unaposafiri, unapohudhuria kanisani, clinic na kwenye mambo yote ya kijamii. Una kila sababu ya kufurahia ulimwengu, na namuomba Mungu akuongezee ili siku moja ulimwengu ufurahie uwepo wako katika ulimwengu. Alikuja kuandika hivyo, si ndio? Kwa upande wa Nandy, yeye baada ya kuja kuposti hii picha, of course kuna maneno pia ambayo alikuja kuyaandika. Kwa upande wake ameandika, mwanangu Kenaya, siku kama ya leo ndo siku nilipata nguvu ya kukushika mikononi mwangu kwa mara ya kwanza. Furaha nilionayo kuwa nayo haielezeki na wala sijawahi kuipata maishani mwangu. Tangu nazaliwa nikieleza ukuu wa Mungu juu yako sitomaliza, ila sifa na shukrani namrudishia Mungu juu yako, si ndio? Muumba wa mbingu. Umekuwa furaha na faraja kubwa sana kwenye familia. Umekuwa mtoto mwenye baraka mikononi mwetu. Baba yako amenifundisha mapenzi, lakini wewe umenifundisha jinsi ya kuyaishi mapenzi ya dhati. Nakupenda sana na kuombea ukue kwenye mikono ya Mungu, uwe mtoto wa baraka na wengine wafurahie na kukuombea pia. Mimi na baba yako tunazidi kumwomba Mungu atupe umri mrefu ili tuweze kushuhudia watoto wako na familia yako. Mungu akutunze binti yangu, one year more to come. Aliandika hivyo, si ndio? So inaonyesha siku ya leo kuna namna ambavyo birthday yake imetimia. Yaani siku kama ya leo anasherehekea kutimiza kwa mwaka mmoja huyo mtoto Kenaya ambaye amepewa hilo jina. I think ndo mara ya kwanza kabisa nalisikia hili jina la Kenaya ambalo huyu mtoto amepewa. Ni moja kati ya jina zuri sana kulisikia katika watoto ambao wa mastaa ambao wamepewa majina mazuri sana hapa Bongo, si ndio? So tukija kuzungumzia hilo swala ambalo watu wanalizungumzia kwamba huyu mtoto atakuwa amefanana na nani, Nandy au Billnass, ni kitu ambacho kinazungumziwa sana, huyu mtoto amefanana na nani. So kuna watu ambao baada ya kumuona huyu mtoto wameenda upande wa Billnass sana kusema kwamba huyu mtoto amefanana na Billnass dhahiri shairi, yaani ukiangalia midomo, macho, pua and everything, yani hajachukua kitu chochote kutoka kwa mama yake, si ndio? Lakini mama yake pia hajaonekana kuongea chochote baada ya kuona comment nyingi sana zimeenda kwa Billnass kwamba huyu mtoto amefanana sana na Billnass. So nataka nikusomee tu comment za watu wengi ambao wamekuja kucomment baada ya kuona hii picha ya mtoto wa Billnass kwa mara ya kwanza kabisa. Of course mastaa wengi sana ambao wamejitokeza kuja comment. Shilole alikuja kuandika umejizaa mdogo wangu. Wolper alikuja kuandika kimoji cha kopa kuonesha ishara ya upendo. Kuna huyu alikuwa ambaye amekuja kuandika mwanao wewe mtupu, umejizaa mdogo wangu. Huyu alikuja kuandika nenga mtupu, happy birthday uncle. Bando ambaye alikuja kucomment hapo. Mashalove amekuja kuandika happy birthday toto ya Billnass, mzuri, hongera familia, Hongereni sana familia yangu Billnass na Nandy, karibu anko Nenga, umejizaa my sweet baby, kufanana sana sasa uwe HBD kwake. Happy birthday to uncle. Wengi ambao wamekuja comment hapa wameenda upande wa Nenga, yani Billnass, na kusema kwamba huyu mtoto amefanana sana na Billnass. Kwa upande wa Nandy, baada ya kuposti hii picha, of course kuna watu pia ambao wamekuja comment, mastani wengi sana. Gladness alikuja kuandika mkwe wangu. Juma Lokole kaandika wow. Amigel kaandika finally kwa heka heka zile na bado hazijapostiwa, happy birthday Naya. Jokate Mwegelo kaandika vimoja vya makopa. Jomakin blessing on blessings, ndio. Kelma Soli kaandika wow kazuri, happy birthday binti Nenga na Nandy. Wengi sana ambao wamekuja kuandika hapa, of course wamemtag Billnass na kusema kwamba amefanana naye pia. Huyu mwingine alikuja kuandika happy birthday Billnass Junior. Wengi sana wamemtag Billnass na kusema kwamba huyu mtoto amefanana na Billnass. Nandy hajatagiwa kabisa hapa, so kuna namna Nandy inabidi atafute mtoto mwingine wa kufanana naye yeye, si ndio? So ni mtoto ambaye amekuja kutrend sana baada ya kupostiwa siku ya leo. Nafahamu kwamba mwaka mmoja ni mwingi sana mtoto kutoweka kwenye mitandao ya kijamii, so siku ya leo ndo amekuja kuonekana kwa mara ya kwanza kabisa. Unaonaje huo muonekano wake? Unaweza kuelekea kwenye sehemu ya comment hapo na make sure subscribe na turn on alama notification kwa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Nandy bwana ameingia kwenye listi ya mastaa ambao wamewaficha watoto wao kwa muda mrefu sana. Unafahamu kwamba Jokate pia alikuwa ni star ambaye amemficha mtoto wake kwa muda mrefu, na mastaa wengi ambao wamefanya hivyo, lakini baadaye walikuja kuweka watoto wao hadharani, si ndio? So for the first time wameamua kumposti hapo, na mtoto anaonekana na muonekano mzuri sana na ni mrembo kinoma noma, na wakiendelea kuenjoy na huyo mtoto wao. Umeleta furaha na kuimarisha upendo katika familia yetu. Umetimiza mwaka mmoja sasa, sina budi kukuposti ili uwe huru unaposafiri, unapohudhuria kanisani, clinic na kwenye mambo yote ya kijamii. Una kila sababu ya kufurahia ulimwengu, na namuomba Mungu akuongezee ili siku moja ulimwengu ufurahie uwepo wako katika ulimwengu. Alikuja kuandika hivyo, si ndio? Kwa upande wa Nandy, yeye baada ya kuja kuposti hii picha, of course kuna maneno pia ambayo alikuja kuyaandika. Kwa upande wake ameandika, mwanangu Kenaya, siku kama ya leo ndo siku nilipata nguvu ya kukushika mikononi mwangu kwa mara ya kwanza. Furaha nilionayo kuwa nayo haielezeki na wala sijawahi kuipata maishani mwangu tangu nazaliwa. Nikieleza ukuu wa Mungu juu yako sitomaliza, ila sifa na shukrani namrudishia Mungu juu yako, si ndio? Muumba wa mbingu. Umekuwa furaha na faraja kubwa sana kwenye familia. Umekuwa mtoto mwenye baraka mikononi mwetu. Baba yako amenifundisha mapenzi, lakini wewe umenifundisha jinsi ya kuyaishi mapenzi ya dhati. Nakupenda sana na kuombea ukue kwenye mikono ya Mungu, uwe mtoto wa baraka na wengine wafurahie na kukuombea pia. Mimi na wewe pia unaweza kuandika kwenye sema comment hapo ni kitu gani ambacho umekienjoy zaidi baada ya kumuona huyo mtoto wa Nandy na Billnass. Niandikie kwenye sema comment hapo and make sure unabakia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka mwingine tena, bye bye.